Kwa hiyo unapokwenda kwenye hizi interview, pretend fool to be clever, yaani maana yake upate sehemu ya kuingilia, entry point. Ukishaingia sasa, kadri unavyoendelea kupata uzoefu, retain ile status yako. Mimi wakati wa low season kuna makampuni na interviewers na panel nyingi bado hawajanifahamu.
Yes, sir. Sawa sawa.
Ingawa wanaingia kwenye social media wanaona, lakini bado wengi hawajapay attention kwamba huyu ndio the ambassador guide Chacha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati wa low season huwa najifanya na mimi natafuta kazi, naingia kwenye makampuni mbalimbali yakitangaza job vacancy kwenye mageti yao na mimi nakwenda.
Sawa sawa.
Sasa nataka nijibu swali lako kwamba watumie technique gani katika zile interview. Technique ya kutumia ili uweze kuingia, jifanye mjinga. Pretend fool to be clever.
Very true.
Eh? Pretend fool Ili uweze kuingia kwenye industry.
To be fool to be clever.
Vinginevyo utajikuta kwamba unaacha confidence ilionayo. Confidence ilionayo siitumii ninapokwenda kwenye hizo interview, ingawa kwa sasa naitumia kwa sababu najua mimi si freelance, nishaji market kiasi cha kutosha.
Ni kweli, yeah.
Lakini confidence ilionayo usiichukue ukaenda kwenye interview zao, kwa sababu watakudisqualify Watakudisqualify mapema.
Mapema sana.
Kama nilivyosema mwanzoni, nilisikiliza kwamba mojawapo ya qualification ya guide wanaomtaka hao wawekezaji wa nje, achana na wandani. Wandani mimi naamini hawana tatizo, kwa sababu kuna kampuni moja imenipa kazi na imenipa kandarasi, wamesema, "Chacha, sisi tumekupenda wewe kwa sababu ya confidence ulionayo." Kwa hiyo makampuni ya ndani ya Watanzania wenzetu hayana tatizo katika hilo, lakini makampuni ya nje kwa sababu ni policy walizonazo za kuexploit Afrika na Waafrika, wao ukiwa na confidence wanakuona kwamba umeamka, utaenda kuwaamsha waliolala.
Umekuwa threat.